Kongamano la uwekezaji kaunti ya Homa Bay liliwapa wanaazimio fursa ya kutaka kujua kilichojiri kati ya marais Ruto, Museveni na kinara wao Raila Odinga.
Thank you, Governor.
Licha ya kuonywa dhidi ya siasa, aliyekuwa gavana wa Kitui Charity Ngilu alifungua ukurasa wa kumtaka Odinga afafanue kinachoendelea na mwelekeo wa Azimio ni upi.
And I think many of you will not ask, but I've been with Baba for all my years in politics. Kwa hivyo I can ask him. Ni lazima atuelezee. Na mtoto akitoka kwa mama yake au baba akiacha watoto lazima wapange. Kwa hivyo nataka kukuuliza baba, tupange vizuri. You know ulitupanga in 2002. You must panga us again.
Mmoja baada ya mwingine walimpongeza kwa hatua aliyopiga kinara wa Azimio Raila Odinga. Viongozi wa muungano wamepuuzilia madai kuwa chama kitasambaratika endapo Odinga atafaulu kuwa mwenyekiti wa tume ya muungano wa Afrika.
We have marching orders from His Excellency the President to support your candidature at the AU. You can count on us. Tutatembea na wewe Afrika mzima.
Kinara Odinga aliwajibu kwa kudai kuwa mkutano wa Uganda haukuwa umepangwa ila juhudi zake za kujipigia debe.
And I went to the president of Uganda after I talked to him to go and ask for his support. And then we met there.
Raila anadai kuwa hakuhusishwa katika mkutano wa kujadili na kutatua mzozo wa mafuta, kwani jukumu lilisalia baina ya marais hao wawili.
And then we met there with Mr. Ruto, who had also gone there, to talk about the issues they're having with oil, the G2G. He was his minister for energy. So after we talked about my candidature, they talked about the issue of oil among themselves.
Kalonzo aliapa kuwa ataziba pengo la Odinga endapo Raila atakuwa mwenyekiti wa tume hiyo ya Afrika.
But I'm not going away. Addis Ababa, as Charity said, is only 2 hours away from Nairobi. I'm available. Whenever I'm called, I will answer. I'm ready to work with you people. But what is important is that we must ensure that what we set out to do is eventually achieved.
Kinara wa Wiper aidha aliwataka Wakenya wakome kukisia na kupunguza mazungumzo yanayolenga kugawanya muungano. Kalonzo alidai kuwa Odinga amezimwa kumtetea Mkenya kwa ajili ya kura anayotaka kutoka kwa Ruto. Kwa upande wake, kinara wa Azimio Raila Odinga alionekana kukanusha madai ya Kalonzo kuwa amepangwa na serikali.
Cannot be pangad. Who can pangoa? Who can pangoa? Who can bogoa? Who can bogoa? We are unboggerable. Therefore, we have no fear at all. We are unboggerable.
Odinga hata hivyo alimshukuru rais wa Uganda kwa kukubali kuunga mkono azma yake.
Most of them agreed that they would support me. President Museveni said he would be the one to propose me as the chair of African Union Commission. And I said, thank you very much.
Martin Opio, Runinga ya K24.